Amen.
Basi twende katika neno la Mungu.
Let's go to the Word of God.
Tutasoma Yohana
We shall read John
8,
chapter 8
Yohana 8, nitasoma kuanzia ule mstari wa 31.
from verse 31.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Tena mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru. Wakamjibu, sisi tu uzao wake Abraham, wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote. Nawe wasemaje mtawekwa huru? Basi Yesu akawajibu, amini amini nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote, mwana hukaa siku zote. Basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Abraham, lakini mnatafuta kuniua kwa sababu neno langu halimo ndani yenu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neno lako.
Father, in the name of Jesus, thank you for your word.
Naomba Roho Mtakatifu ukapate kutufundisha neno Bwana, likatutoe mahali pamoja na kutupeleka mahali pengine.
Please, Holy Spirit, teach us. Let the word bring from one place to another place.
Neno lako likapate kutufungua, neno lako likapate kutuponya.
May your word open us. May your word heal us.
Roho Mtakatifu, karibu ukapate kutuhudumia katika jina la Yesu, na wote tuseme amen.
Holy Ghost, welcome and minister us in the name of Jesus. Let's all say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kweli itakuweka huru.
Truth will set you free.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kweli itakuweka huru.
Truth will set you free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Yesu alikuwa anaongea na Wayahudi waliomwamini.
Jesus was speaking to the Jews who believe in him.
Wayahudi waliomwamini.
The Jews who believe in him,
Maana walikubaliana na habari zake njema.
who agreed his good news.
Akawa anaongea nao.
And he was speaking to them.
Akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu,
And he said to them that if you remain in my word,
nanyi mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
and you are going to be my disciples indeed.
Alafu akasema, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
And he said, you will know the truth, and that truth will set you free.
Walipoambiwa hivyo wakawa wakali.
When they were told so, they become angry.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema, sisi sio watumwa, sisi ni watoto wa Abraham.
They said, no, we are not a bond servant. We are just the sons of Abraham.
Unawezaje kusema tutawekwa huru?
How comes you say we are going to be set free?
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Yesu akawaambia
But Jesus said to them,
kifungo namba 1 ambacho kila mmoja anatakiwa kuwekwa nacho huru ni dhambi.
from the first verse, that everyone that's supposed to be set free is in.
Ni dhambi.
It is just a sin.
Akasema kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
That whoever commits sin is a bond servant of sin.
Haleluya. Ashukuriwe Mungu. Hapa leo sisi wengi wetu tumeshatoka katika hicho kifungo.
Be thankful, most of us, we came out of that bondage.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumetoka katika hicho kifungo.
We are out of that bondage now.
Lakini hawa pia walikuwa ni waamini.
But this also we are believers.
Yesu akawaambia, mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Jesus said to them, you will know the truth, and that truth will set you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana huyu mtu anayewekwa huru, maana kuna mahali fulani yuko kwenye kifungo.
The person who is set free, it means there is a certain place where he's in bondage.
Kuna mahali fulani anaonekana ni mtumwa.
There is a certain place he seemed to be a bond servant.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Yesu akawaambia, ninajua kwamba ninyi ni watoto wa Abraham,
So Jesus said to them, I know that you are the children of Abraham.
mbona mnatafuta kuniua?
Why are you seeking to kill me?
Haleluya. Kwa maana kuna mahali fulani hivi bado haujawekwa huru.
Hallelujah. So it means there is a place you are not set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nikaa nikatafakari kupitia hili neno ambacho ninataka tukapate kujifunza.
And I was contemplating through this word, and I need to learn this today.
Kama kuna mmoja wetu ambaye labda hajaokoka, basi tumpe hiyo fursa ili atoke kwenye hiki kifungo namba 1.
If among us there is anyone who is not born again, today we are going to give him or her that opportunity so that you may get out of that bondage.
Kama umetutembelea leo na we hujaokoka, yani tukupe nafasi mapema ili uwe huru.
If you visit us today and you are not born again, please, and you are not born again there, somebody there, somebody there, so that you can be set free.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikawa ninatafakari, nikawa ninajifunza.
And I was contemplating and I was learning.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kifungo kingine
There are other bondage
ambacho usipojifunza utakaa katika hicho kifungo.
that which if you don't learn, you will remain in such bondage.
Na ndio maana Yesu akasema inabidi tujifunze kweli.
That's why Jesus said we needed to learn truth.
Na kweli ni nini?
What is truth?
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Kweli ni neno lake.
Truth is his word.
Amen.
Amen.
Kweli ni nini?
Truth is what?
Ni neno lake.
Is his word.
Hii hapa inapatikana kwenye Yohana ile 17 mstari wa 17,
It is found from John chapter 17 and verse 17.
kwenye yale maombi ambayo Yesu alikuwa anawaombea wanafunzi wake, halafu akasema uwatakase na ile kweli.
In that prayer which Jesus was praying for his disciples. And he said, sanctify them with that truth.
Kweli ni neno lako.
Truth is his word.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini pia Yesu akasema mimi ndimi njia, kweli na uzima.
But also, Jesus said, I am the way, truth, and life.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunajua kabisa kwamba Yesu ndiyo neno.
We know that Jesus is the world.
Amina.
Amen.
Kwa tunajifunza kwamba inabidi tuifahamu kweli, halafu hii kweli ituweke huru.
So we learn that we need to understand truth, and this truth will set us free.
Sasa inatuweka huru kutoka wapi?
Now, how does it make us free?
Na sisi tumeokoka.
And we are born again.
Haleluya. Na sisi tumeokoka.
Hallelujah. We are born again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nikajifunza
I learned that
kuna kitu kinaitwa utumwa wa fikra.
there is something called the bond servant of mind.
Utumwa wa fikra.
Bond servant of mind.
Mindset.
Mindset.
Kwamba wewe unakuwa ni mtumwa.
That you are a servant.
Yaani kuna kitu fulani ambacho umeaminishwa, umekubaliana nacho.
There is something you have made to believe and you agree it.
Haleluya.
Hallelujah.
Umeambiwa halafu kakubaliana nacho, halafu unaishi kulingana na hicho ulichokiamini.
You were told and accepted it. And you are living according to what you believed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nchi za Afrika.
Countries, African countries,
Nchi za Afrika wengi tulitawaliwa.
most of us were colonized.
Nchi zote karibia nyingi zilitawaliwa.
Almost all other nations were colonized of Africa.
Na walipoondoka tukapata uhuru.
And when they left, and we got freedom.
Lakini ule uhuru ni uhuru ambao ulikuwa ni kama uhuru wenye mipaka.
But that freedom is just like a limited freedom
Kwamba tulikuwa tumebaki ni watumwa wa fikra.
that we are remaining a mindset servant.
Kuna mambo fulani
There are things we are made to believe. We were made to believe some things, and we accepted them, and we have been living with them up to this point.
tulioaminishwa mambo fulani hivi na tukakubaliana nayo na tumeendelea kuishi nayo mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mojawapo ni kwamba hatuwezi kuendelea bila misaada ya wao.
Among them is we cannot develop without the assistance.
Amen.
Amen.
Hatuwezi kuendelea bila nini? Bila misaada.
We cannot develop without their aids.
Hatuna uwezo sisi wenyewe wa kufanya mambo yetu wenyewe.
We don't have capacity, self-capacity to do great things by our own.
Amen.
Amen.
Kwa sababu kile ile fikra au hiyo taarifa tulipokubaliana nayo, haleluya, tulipokubaliana nayo
Because that mindset or that information, as we agreed it, hallelujah, as we agreed it,
tukawa tuko watumwa wa fikra.
we were made bond servant of mindset.
Maana yake ni kwamba ukiwa mtumwa wa fikra kuna maamuzi fulani huwezi kufanya.
If you are bond servant of mind, you cannot make some decision.
Unamtegemea huyo ambaye amekwambia hili huwezi kulitekeleza, kwa inabidi akusaidie kufanya maamuzi.
You are depending on somebody who said you cannot implement this. So he has to help you to make decision.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ashukuriwe Mungu.
Thank be to God.
Mwenda zake wanamuita mwenda zake
Somebody called Mwendazako
alitusaidia kutuonyesha kwamba kumbe inawezekana tukafanya mambo yetu wenyewe bila huo msaada.
helped us to show us that it is possible to do our things. Aiding.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Kumbe kwa maana yake unapokuwa mtumwa
Now, when you are a servant,
lazima upate, yani kwenye mtumwa wa fikra lazima upate kujifunza kitu zaidi ya
you must learn something more than that.
kile unachokiamini, halafu ukubaliane na ile kweli, halafu itakutoa kwenye huo utumwa.
More than that you believe in. Then you need to accept that truth, and it will bring you out of such bondage.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwenye mambo ya kiroho, kwenye mambo ya kiroho adui ametukamata kwenye utumwa wa fikra.
In the spiritual things, in our spiritual things, enemy has captured us in this mindset bondage.
Ametukamata kwenye utumwa wa fikra.
Has captured us in this mindset bondage.
Hallelujah. Kuna mambo fulani fulani umekubaliana nayo wakati sio ulitakiwa usikubaliane nayo.
Hallelujah. There are some things you have agreed with them while you didn't supposed to do so.
Hallelujah.
Hallelujah.
Umeamini kwa sababu yani kuna maeneo fulani umeamini.
You believed because there are some places you believed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Ngoja
Hallelujah.
nikupe maandiko kidogo.
Let me give you scriptures.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
Mithali 23
Proverbs 23
mstari ule wa 7.
and verse 7.
Biblia inasema
The Bible says,
maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Kile kipengele cha kwanza. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo.
for as he thinks about the coast, so he is.
Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo.
For as he thinks about coast is how he is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni kitu gani ambacho kimeujaza moyo wako ambacho ndicho unachokiona alafu ndicho kinatafsiri maisha yako?
One thing that has filled your heart is what you see and is what interprets your life.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunavyokuona hivi leo ni kwa namna fulani ambayo umetafsiri kile kilichoujaza moyo wako.
As we see you today, it is because of a certain way that you have interpreted that is full in your heart.
Amina.
Amen.
Nimesema kwamba adui ametuweka mahali fulani,
That enemy has taken us somewhere, has deceived us.
ametudanganya. Haleluya.
Hallelujah.
Ametudanganya kwamba kuna mambo fulani hayawezekani.
Has deceived us that there are certain things that are impossible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kuna mambo fulani hayafanyi nini?
That there are some things are impossible.
Hayawezekani. Au haya yananitokea kwa sababu ya hivi na hivi.
Or things that appear to me, it is because of this and this.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengi tumefungwa kwenye hii ya kwamba ya mambo ya kale.
And most we are binded in this.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo ya nini? Mambo ya kale.
Things of all the things.
Amen.
Amen.
Mambo ya kale.
All the things.
Maisha ambayo uliyaishi huko nyuma, ukoo uliotokea,
Life that you live back in the days, the clan that you come from,
yale majanga yaliyokupata.
those disasters cut you.
Kuna mambo mengi ambayo yako kwenye familia yenu.
There are things, so many things in your family.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa umeshindwa kuipokea kweli
So, you have failed to receive the truth.
hii, kweli inayosema hivi,
This truth that says that
Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17.
2 Corinthians chapter 5 and verse 17.
Wakorintho wa pili inasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
It says,
Haleluya.
hallelujah,
Hata imekuwa akiwa ndani ya Kristo
that if I saw a man in Jesus
amekuwa kiumbe kipya.
is made a new creature.
Haleluya. New creation.
Hallelujah. Kiumbe kipya.
Haleluya.
Hallelujah.
Amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
He is made a new creation. The old has passed.
Inakuwaje sasa wewe unakubaliana na yale ya kale?
How comes you accepted the old ones?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini ukubaliane kwamba mimi ninateseka kwa sababu hii hapa?
Praise the Lord Jesus. Why you agree that I am defeated because of this and this?
Haleluya. Kwa nini usikubali na hii kweli?
Why can't you receive the truth?
Amina. Kwa nini usikubali na hii kweli kwamba nikiingia ndani ya Yesu Kristo mimi hapa?
Amen. Why don't you believe this truth that if I get inside Jesus, I serve?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi jina langu naitwa hivi
I am called, my name is
Asili. Haleluya.
nature.
Inaitwa Hawa Petro Mtiana. Amen. Hiyo ndo asili.
This is my nature. Origin, origin.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo kuna mambo ya ukoo wa mzee Mtiana, mzee Petro na mzee Mtiana huko.
So there are things of the clan of mine.
Haleluya.
Hallelujah.
Yako mengi huko yanayotokea, yanayoendelea kuwapata huko.
There are so many that are still doing on.
Lakini sasa mimi neno la Mungu linasema mimi nikiwa ndani ya Kristo mimi ni kiumbe kipya.
But the word of God says to me that if I am in Jesus, I am a new creation.
Ya kale yamepita.
The old have passed.
Haleluya. Kwa nini unayaamini yale ya kale?
Hallelujah. Why do you believe the old things?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ninaamini yuko mtu mmoja atasaidika mahali hapa.
I believe there is one person who you are helping here.
Haleluya. Amina.
Hallelujah. Amen.
Kwa sababu ni zile mindset.
It is because of ufahamu, akili.
Amina.
Amen.
Kwa nini unaendelea kuteseka? Ni kwa sababu hujaikubali hii kweli ikuweke huru.
Why are you keeping on being troubled? It is because you have not received this truth to make you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno Likufungue, likutoe huko uliko.
That the word may open you and you be
Ukikubaliana na kwamba mimi hapa, utumwa huo mwingine huo, yani mimi hayo mengine yanawapata hao, kwa sababu mimi ni kiumbe kipya.
Now, if you agree that these other bondages, all this will get others because I am new creation.
Hallelujah.
Hallelujah.
New creation, maana yake nimetengenezwa upya.
It is because I am made new.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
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 Unajua kwa nini utajua kwamba bado uko kwenye utumwa?
You know why you are going to realize that you are still in bondage?
Unaweza kusema mimi mbona mimi siko mtumwa.
Maybe you may be saying that I am not even a servant.
Mimi sio mtumwa bwana. Mimi ya kale hayanisumbui.
That even the old are disturbing me.
Mimi hayanisumbui ya kale.
They are not disturbing me.
Utatambua kwamba bado uko kwenye kifungo, kwenye hayo mambo ya kale, pale ambapo likitokea jambo lolote
Now you are going to realize if you are still in a prison of the old things, when, if anything happens,
hofu inakuingia.
the fear comes in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Likitokea jambo lolote unaingiwa na hofu.
If anything happens, you get fear.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unaporuhusu hofu ikuingie, maana yake unakubaliana na hayo mengine.
If you allow the fear to be inside you, then you agreed with those others.
Unaogopa kwamba huu ugonjwa inatokea kwamba nilikuwa namsikia mtu mmoja anasema kuna watu wamekufa katika familia yao, wamekufa.
You are afraid that this disease, I heard somebody says that the other people have died in my family. They have died.
Alikuwa anatoa shuhuda mpaka alipoenda kutafuta msaada.
He was giving a testimony where he was.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uko ndani ya Yesu.
So you are in Jesus then.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yaani sio kwamba hayo mambo hayapo.
It's not that those things are present.
Hayo mambo yapo.
These things appear as real.
Yapo. Lakini sasa wewe ulioko ndani ya Yesu Kristo, unapoyasikia yanatokea.
They are there. But if you are really in Jesus Christ, when you hear them and appearing, hallelujah,
Hallelujah. Unajisikiaje?
how do you feel?
Unaanza kutetemeka kwamba sasa ni zamu yangu mimi, kwamba limempata ndugu yangu yule pale, kwa sababu limefuatilia familia, kwa hiyo yamkini na mimi ndio zamu yangu.
Do you start shaking and trembling that it is my time now? That I have got just my brother. It is because it is following the family. That probably is my time now.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Usiruhusu hofu.
Don't allow fear.
Tambua kwamba wewe uko ni kiumbe kipya.
Get to know that you are a new creation.
Wewe umeumbwa upya.
You are created anew.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amina.
Amen.
Sikiliza hapa.
Listen.
Sikiliza neno la Mungu linavyosema.
The word of God says
Wakolosai 1
from First Colossians,
mstari wa 13. Anasema hivi:
it says,
naye alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha.
and he saved us from the power of darkness, and he took us and shifted us, and he saved us from the power of darkness, and he took us away, and he took us into the kingdom of his Son of his love,
Haleluya. Akatuokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi.
in whom we are saved.
Haleluya.
Means
Mwambie jirani yako tumehamishwa.
that we are shifted.
Haleluya, tumehamishwa.
Hallelujah. We are moved or shifted.
Haleluya.
Hallelujah.
Nampenda Yesu.
I love Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani alipokuja kukukomboa wewe,
When he came to redeem you,
hakukukomboa ili yani nusu nusu.
it was not just like a half, no.
Yaani alipokuokoa, alipokutoa huko kwenye hayo ambayo uliokuwa unayapitia,
When he saved you, when he took you from what you have been passing through, hallelujah, and he moved you there out from the power of the darkness,
haleluya, akakuhamisha, haleluya, kutoka katika ufalme wa giza, amen, akakuingiza katika ufalme wa mwana wa upendo, ufalme wake mwenyewe.
and he took you into the kingdom of the Son of his love.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini una hofu?
Praise the Lord Jesus. Why are you fear?
Amen. Kwa nini unakuwa na hofu?
Amen. Why are you afraid?
Amen.
Amen.
Kwa nini unaruhusu hofu ingie?
Why are you allow just a fear inside you?
Kubaliana na neno la Mungu. Amen.
Amen.
Nimehamishwa.
We are shifted.
Amen.
Amen.
Nimehamishwa.
I am shifted.
Mimi siko tena kule. Mimi ni kiumbe kipya.
I am no longer there. I am a new creation.
Haleluya. Kama unanielewa punga mkono. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Yaani wewe kama uko umekaa hapa alafu una ugonjwa upo,
If you are here and you are sick, maybe this word today, as it is going on, allow it to minister you.
hili neno hili linavyoendelea liruhusu likuhudumie. Haleluya. Liruhusu likuhudumie.
Allow it to minister you.
Tunapomaliza hakika yake utapokea uzima.
As we mark the end, you are going to receive life.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno ndilo linalotenda kazi.
Praise the Lord Jesus. Because the word works.
Amen.
Neno ndio linalotenda kazi, neno ndio linalopa uzima.
The word is what works. It gives you life.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoendelea kulisoma neno, liruhusu.
Praise the Lord Jesus. As we keep on reading the word, allow it.
Liruhusu. Haleluya.
Allow the word. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tambua kabisa kwamba wewe umehamishwa.
Understand that you are moved.
Uko kwenye ufalme mwingine kabisa.
You are in the kingdom, in other kingdom, the kingdom of light.
Ufalme wa nuru. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani
You know, devil,
anachofanya, anakusahaulisha wewe ni nani.
what he does, he makes you forget who you are.
Amen.
Amen.
Anakusahaulisha wewe ni nani.
He makes you forget who you are.
Kwa hiyo anapoleta yale majaribu yake,
So when he brings all the temptations, you forget that who you are.
unasahau kwamba wewe ni nani. Ndio maana hofu inaingia.
That's why the fear comes inside you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sikiliza hapa.
Now listen.
Sikiliza Yohana 1
Listen from John chapter 1
ile mstari wa 12.
and verse 12.
Biblia inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
The Bible says, as many as received him, to them he gave the right to become God's children,
Ndio wale walioaminio jina lake,
are those who believe in his word,
waliozaliwa si kwa damu, haleluya, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
who were not born not of blood, not of the will of the flesh, not of the will of man, but of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tumepewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
We are given a bill to be made children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumezaliwa sio kwa damu na nyama.
We are born not of flesh.
Hivi unaelewa hilo neno?
Do you understand this word?
Unaelewa hilo neno?
Do you understand this word?
Haleluya. Yaani manake mimi ninapoongea kwamba mimi ni kiumbe kipya, yaani manake huu mwili wangu.
Hallelujah. It means I'm saying that I am a new creation. It means my flesh, this flesh I have.
Huu mwili wangu. Haleluya.
Hallelujah.
Yaani ile utendaji kazi wake ni kweli, damu ya mwili ipo.
The way it worked, the way it goes, it is sure that the blood of the flesh is there.
Lakini lazima nijitambue katika ulimwengu wa roho mimi ni nani.
But I needed to understand in a spiritual realm who I am.
Yesu alizaliwa.
Jesus was born.
Amen.
Amen.
Alitembea hapa duniani mwanadamu kamili.
And he walked here in this earth. And the real man, he was a perfect God.
Alikuwa Mungu kamili. Amen.
Amen.
Sikiliza, kuna mstari mmoja hapa.
Now listen from this scripture.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ngoja nikupe mstari mmoja hapa.
One scripture here.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 10, sura ya 4 mstari wa 17.
1 John chapter 4 and verse 17.
Anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu.
So that we may have courage
Kipengele cha pili sasa hiki, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
now, because as he is, is how we are in this world.
Haleluya. Sijui kama unaelewa hiyo.
Hallelujah. I don't know if you understand this.
Kama yeye alivyo
As how he is,
ndivyo tulivyo ulimwenguni humu.
is how we are in this world.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Habari njema inasema hivi,
The good news says,
upendo umekamilika ndani yetu kusudi tuweze kuwa na ujasiri siku ile ya hukumu.
the love is perfect in us. The purpose that we may have courage in the day of judgment.
Kwani maisha yetu hapa duniani ni kama yale ya Kristo.
For our life in this world is like that of Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya. Hebu nisaidie kumtingisa jirani yako.
Hallelujah. Now please shake your neighbor.
Haleluya. Msaidie kumtingisa jirani yako.
Hallelujah.
Mwambie jirani, unaelewa?
Shake your neighbor. Say, neighbor, do you understand? Do you understand?
Unaelewa? Kama yeye alivyo Yesu Kristo, kama yeye alivyoishi hapa, ndivyo na sisi tunapaswa kuwa vile.
As how he is Jesus Christ, as how he lived here in this world, is how we're supposed to be.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tumezaliwa si kwa damu na nyama, bali tumezaliwa kwa mapenzi ya Mungu.
We are born not of flesh, but by the willing of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi
He says,
Galatia 2:20.
Galatians 2 and verse 20.
Yaani sijui kama wewe unapata pata, lakini Mungu akusaidie.
I don't know if you get something, but may God help us.
Haleluya. Mungu natamani kile ambacho Mungu amekiweka ndani mwangu uweze kukipata, kikutoe sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
I wish like that which God, it may take you from one place to another.
Haleluya. Biblia inasema nimesulubiwa pamoja na Kristo.
I have been crucified with Christ.
Galatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini niko hai.
I have crucified with Christ, and it is no longer I am alive.
Haleluya. Sikiliza kipengele kingine.
Now listen.
Wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
But now I'm not, but Christ living in me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimesulubiwa na Kristo,
I have been crucified with Christ,
lakini mimi niko hai, japokuwa nimesulubiwa, lakini kwa sababu nilifufuka pamoja naye.
but I am alive although I am crucified. But because I was resurrected with him, that the life that I have, hallelujah, Christ is living in me.
Anasema uhai nilionao mimi, haleluya, Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilionao sasa hivi hapa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu.
And the life that I have now in flesh, I have it by faith in the Son of God, who loved me and gave himself up for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Uhai nilionao mimi ni uhai wa Kristo yu hai ndani yangu.
The life that I have is life of Christ living in me.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa nini uhofu? Kwa nini uogope yaliyopita?
Why you get fear of what has passed?
Kwa nini ukubaliane na yaliyopita?
Why you agree those has passed?
Kubaliana na kweli ya Mungu inayosema uhai ulionao wewe ni uhai wa Kristo ndani yako.
Now accept the truth of God, which says that the life that you have is the life of Christ inside you.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni kwamba ukitambua ile identity, wewe ni nani, ujue asili yako wewe ni nani, hakuna kitakachokusumbua.
This means you understood that identity, that who you are. You need to know the origin, who you are. Nothing will disturb you.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna kitakachokusumbua.
There is nothing will disturb you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mwanafunzi, umefeli, hutaogopa.
Disciple, you have failed. Student, you have failed. You want to fail bad.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unapofeli ukaogopa, unakubaliana na adui.
When you fail and you get fear, you agree the devil.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya. Maana ukitambua wewe asili yako, unasema hii marks sio ya kwangu.
Hallelujah. So the thing that you believe that this is my origin, this is not my origin.
Hii marks sio ya kwangu.
This mark is not mine.
Mimi kweli nasema hivi, mimi nitakuwa kichwa na wala sio mkia.
I am saying this truth. I'll be a head and not a tail.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ndio kweli inayosema.
This is the truth that says.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sitakubaliana na ile marks niliyofeli.
So I want to agree the mark that are scored.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sijui nimetokea kwamba kwenye biashara yangu haijaenda vizuri.
I don't know what's happening in my business was not clear going.
Biashara yangu haendi vizuri.
My business is not fine.
Ninasema mimi sio.
But I do used to say, no, it's not me.
Hii sio mimi. Kwa sababu neno la Mungu linasema hivi.
Just because the word of God says, hallelujah, I have given you a ability to get prosperity.
Haleluya. Nimewapa nguvu, haleluya, ya kupata utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
You will know the truth, and that truth will set you free.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni maeneo gani ambayo bado umefungwa katika fikra zako?
What areas still you are binded in your mindset?
Ni maeneo gani ambayo bado yanakuletea hofu?
Which is fear brings fear inside you.
Yanakuambia ukiona kuna hofu,
Now, if you see there is fear,
ujue kuna kifungo,
get to know that there is bondage.
kuna utumwa bado.
There is a servant bondage.
Ukiona tu kuna hofu, unatetemeka, ujue kwamba hapa ninahitaji kweli.
If you see you are fearing, you are trembling, get to know that here I need truth.
Haleluya. Hapa ninahitaji kweli.
Hallelujah. Here I need truth.
Ninahitaji kweli nitoe hapa.
I need truth to remove me from here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno linasema, lakini mimi niko hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu.
The word says that I am alive and not any longer me, but Christ lives in me.
Na uhai nilionao sasa katika mwili huu ninao katika imani ya mwana wa Mungu.
And the life that I have in this flesh, I have it by faith of the Son of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Uhai ni wa Yesu Kristo.
The life is Jesus Christ.
Wakolosai 3 inasema,
Colossians 3 says,
mstari ule wa kwanza. Haleluya.
hallelujah.
Biblia inasema hivi,
The Bible says,
basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo.
now if you are resurrected with Jesus Christ,
Amen. Pale tulikufa pamoja naye, tulisulubiwa pamoja naye msalabani, si ndio?
we died with him, we crucified with him in the cross,
Tulisulubiwa pamoja naye pale msalabani, dhambi zetu zikasulubiwa pale msalabani, kila kitu kikaenda pale msalabani, magonjwa yote yangu yakaenda pale msalabani, dhambi zangu zikaenda pale msalabani, halafu nikafufuka pamoja naye.
we crucified with him on the cross. Our sins were crucified there. Everything went there on the cross. Our sickness were taken to the cross. My sin were taken to the cross. Now, I resurrected with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikafanya nini? Nikafufuka pamoja na.
I rose with him.
Alipofufuka hakuniacha mimi kaburini.
When he rose up, he didn't left me in the tomb.
Amen.
Hallelujah.
Tulifufuka pamoja naye.
We were rose with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hivi, basi ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu.
That now if you are rose with Jesus Christ, seek the highest thing.
Haleluya. Yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi katika mkono wa kulia wa Mungu.
Now seek for the things at high, where Jesus is, so that you may start in the right hand of God.
Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa.
Think of the high things, not of this land.
Haleluya.
For you died,
Na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
and our life is hidden with Christ in God.
Kwa natafuta huo mstari. Bwana Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Uhai wangu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
My life has been hidden with Christ in God.
Haleluya. Hivi ugonjwa mimi nauambia ugonjwa, yeye unakaa wapi kwa mfano?
Hallelujah. I used to say, where do you sit?
Kristo anaishi ndani yangu. Haleluya.
Jesus Christ lives in me.
Yaani hii nikikubali hii kweli hii, lazima ugonjwa uondoke katika jina la Yesu.
If I agree this truth, the sickness might be shaken out in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka nikwambie adui anatusahaulisha.
I want to say that the devil makes us forget.
Tunajisahau sisi ni wakina nani?
We forget ourselves that who we are.
Tunasahau tumembeba nani?
We forget who we are carrying.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ndio maana tunalia.
That's why we are crying.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo anatokea.
That the demon come.
Unaanza kutetemeka.
Then you start trembling.
Unaanza kulia.
You start crying.
Kuna mshirika mmoja siku moja alinipigia simu.
There is one believer one day called me and said, Pastor, I met just a demon.
Mchungaji, nimekutana na pepo. Nimekutana na pepo. Amepanic kweli kweli, mchungaji niombee.
He has panicked that I met a demon.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikamwonea huruma tu kwa sababu alikuwa tu ndo ameokoka sio siku nyingi.
And I was sorry for him because he was born again not for so long.
Haleluya. Kwa sababu bado hajaifahamu kweli.
Hallelujah. Because he has not known the truth.
Amina.
Amen.
Bado hajaifahamu kweli.
He has not knew the truth.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijua hii kweli kwamba uhai wako umefichwa pamoja na Kristo.
If you know this truth, that your life is hidden with Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwamba umefufuka pamoja na Kristo.
That you rose with Christ.
Uhai wako umefichwa ndani ya Kristo.
Your life is hidden in Christ.
Kristo yuko hai ndani yangu.
Christ is living in you.
Ule mstari wa 4 anasema hivi,
It says in the verse 4
Kristo atakapofunuliwa,
that when Christ is revealed,
yeye aliye uhai wetu.
he who is our life, he who is what?
Yeye aliye nani? Yeye aliye nani?
He who is what?
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Ya kale yasikutishe.
That the old should not threaten you.
Mwambie jirani yako, ya kale yasikutishe.
Let the old threaten you.
Yale ambayo uliyapitia yasikutishe.
The things you pass through, let them not threaten you.
Haleluya.
Hallelujah.
Yaani mambo ambayo yametokea huko kwenye familia, kwenye ukoo yasikutishe.
The things that appeared in your family, the class, let them not defeat you.
Haleluya. Wewe ni kiumbe kipya.
You are a new creation.
Wewe uhai ulionao, uhai ulionao ni Yesu Kristo ndani yako.
The light that you have, the light that you have is Christ in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu akapate kutusaidia.
May God help us.
Kwa sababu angalia anasema hivi katika Isaya 43 mstari wa 18 na 19.
Because he said that from Isaiah 43 and verse 18 and 19,
Anasema msiyakumbuke mambo ya kwanza.
that do not remember the former things.
Msiyatafakari mambo ya kwanza.
Don't think even of them, the former things.
Sasa tunapatikana wapi?
Now where we found, when devil come up with those of old, we start to remember them.
Adui anapoleta yale ya zamani na sisi tunaanza kuyatafakari. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unafanya nini? Unayatafakari, ndio shida iliyopo.
You start to remember them. This is the problem.
Yale mambo ya kwanza, yale uliopitia, ile changamoto unazopitia, shida iliyopo ni kwamba unatafakari mambo ya kwanza.
The former things, the things that you have been through. Your problem is that you remember the former things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana anasema hivi, usiyakumbuke mambo ya kwanza, usiyatafakari mambo ya zamani.
The Lord says, do not remember the former things, and do not think even of them.
Haleluya. Usiyatafakari hayo.
Don't think of that.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema hivi, tazama natenda neno jipya.
He says, behold, I'm doing a new thing.
Haleluya. Mruhusu atende neno jipya. Haleluya.
Allow him to do a new thing to you.
Anatenda neno jipya. Bwana Yesu asifiwe.
He is doing a new thing to you.
Katika hilo nalopitia anatenda neno jipya.
In that you are passing through, he's made a new thing.
Haleluya. Anafanya neno jipya.
He's going to do a new thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Anasema hivi, anatukumbusha.
He says, he reminds us
Anasema nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani.
that he'll make a way even in the wilderness and the fountains of life in the wilderness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya. Usiyatafakari mambo ya zamani.
Don't think about the former things.
Usiyatafakari hayo yaliyopita.
Don't think of them.
Usitafakari hiyo changamoto yako.
Don't think about your challenge.
Mruhusu Bwana.
Allow Lord just to meditate a truth of God.
Haleluya. Tafakari kweli ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Itakutoa mahali hapo ulipo.
It will take you from where you are.
Amen.
Amen.
Itakutoa hapo ulipo.
It will take you from where you are.
Amen.
Amen.
Kumbuka unayo mamlaka.
Remember, you have authority.
Amen.
Amen.
Umefanya nini? Umepewa mamlaka.
You are given authority.
Amen.
Amen.
Anasema hivi kwamba yeye alivyo ndivyo tulivyo.
He says that the way he is, is how we are.
Amen.
Amen.
Ile habari njema inasema maisha yetu yawe kama maisha ya Yesu hapa duniani.
That good news that our life should be like that of Christ in this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunajiuliza Yesu aliishije hapa duniani?
Now we ask ourselves how he lived in this world.
Amen.
Amen.
Aliishije yeye hapa duniani?
How he lived in this world.
Kumbe tunajua kwamba
Now we know that
Alitembea kwa mamlaka.
He walked in authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alitembea na mamlaka.
He walked with authority.
Amen.
Amen.
Maisha yetu yawe kama maisha ya Yesu Kristo hapa duniani.
Our life should be like that of Christ in this world.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake nini?
This means, he says, Luke chapter 9 and verse 1.
Anasema kwamba Luka 9 mstari ule wa kwanza, alafu na Luka 10 mstari wa 19.
And Luke chapter 10 and verse 19.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaita wale 12, akawapa uwezo na mamlaka.
He called the 12 together and gave them power and authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaita wale wanafunzi wake, akawapa uwezo na mamlaka.
He called his disciples and he gave them power and authority.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawapa uwezo na mamlaka kwa ajili gani?
He gave them power and authority for what?
Amen.
Amen.
Kwa ajili gani?
Just for what?
Anasema juu ya pepo wote na kuponya maradhi.
He says, over all demons and to cure disease.
Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu na kuponya wagonjwa.
And he sent them forth to preach the kingdom of God and to heal the sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako tumepewa uwezo na mamlaka.
Now tell your neighbor that we are given power and authority.
Ya kale yanapoanza kusumbua kwenye akili zako, kumbuka unayo mamlaka.
When the old begins to disturb your mind, you just remember that you have authority.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kumbuka unayo uwezo.
Remember that you have capacity.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumepewa uwezo na mamlaka juu ya pepo wote.
We are given power and authority over all demons.
Amina. Yeye anasema hivi,
Amen. The Bible says,
wanaoingia tuwafundishe kweli, halafu kweli ikawaweke huru, halafu wakajue kabisa kwamba wamepewa uwezo na wao wafanyike wanafunzi ambao wanajua wanayo mamlaka.
those who enter, let us teach them truth, and the truth may set them free. And let them know that they are given power to be made disciples who knows that they have authority.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Amen.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja akisimama katika nafasi yake, akijitambua yeye ni nani, amembeba Yesu mwenye mamlaka, atembee kama Yesu alivyoishi hapa duniani.
If everyone stands in his position, understand that he is, and speak the authority of God, and walk like how God lived in this world.
Yeye alivyoishi ndivyo nasi tunapaswa kuishi.
The way he lived is how we're supposed to live too.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Akasema kwenye mstari mwingine,
He said in this another verse,
tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitakachowadhuru.
he said that I have given you power and the commandment to tread over the of sins, and nothing will poison you.
Haleluya. Umepewa uwezo na mamlaka kukanyaga nyoka na nge, yani hakuna kitakachokudhuru.
You are given power to tread just a serpent. Nothing will harm you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nimekwambia shida tulionayo ni kwenye fikra.
I have said to you, the problem that we have
Shida tulionayo ni kujitambua.
is to understand ourselves.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na usipojitambua mwana wa Mungu, utapata hasara sana.
And if you don't understand yourself, son of God, you are going to get lost.
Mwambie jirani yako utapata hasara sana.
You'll get lost. Tell your neighbor, you get lost.
Haleluya.
Hallelujah.
Usipoijua hii kweli, watakuja wengi watakupiga.
If you don't understand this truth, other people will come and defeat you.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Watakupiga usipojua kweli, kwa sababu atakuja atakwambia
They will defeat you if you don't know the truth. Because he will come and tell you
nyumbani kwenu wanakufaga na huu ugonjwa.
that in your home, you used to die with this disease.
Fulani alikufa, ndio.
Somebody died, yes.
Fulani alikufa, ndio.
Somebody died, yes.
Sasa
Now,
yani ili upone, weka dau hapa 500,000
so that you can be healed, now put this 500,000 so that we can take away that cars.
ili tuondoe hiyo laana. Hiyo laana tuiondoe hiyo.
We can take away such cars and to remove all such cars that you may not die also.
Tuondoe hiyo laana. Usije ukafa na wewe. Usije watoto wako wakapata laana.
That you may be in that cars.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Wana wa Mungu tuamke.
Son of God, you need to wake up.
Damu ya Yesu haiwezi kufananishwa na 500,000.
The blood of Jesus cannot be exemplified with money.
Haleluya.
Hallelujah. It is impossible.
Haiwezekani. Damu iliyomwagika pale msalabani haiwezi kufananishwa na pesa aina yoyote.
The blood that was shed on the cross cannot be exemplified with anything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unachopaswa ni kuikubali kweli.
All you need is to agree the truth.
Amina. Wewe ni kuikubali kweli kwamba mimi ni kiumbe kipya.
Amen. Is to accept the truth that I am new creation.
Hayo yaliyotokea ni kweli yanatokea, lakini mimi ni mwana wa Mungu, nimezaliwa kwa damu ya Yesu Kristo.
Those happen, it is true they happen. But I am a son of God. I am a born of the blood of Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini wengi tunapigwa
But we used to be defeated in this.
kwa sababu ukiambiwa Iko laana, ndiyo ipo, lakini mimi ni kiumbe kipya.
Now, because if you're told that there is curse, yes, it is there, but I am new creation.
Iko huko sawa.
Yes, it is there, curse, but it is there, yes, because ancestors and Bible says
Hii ipo sawa, iko kwa sababu mababu, na Biblia inasema kwamba yani hayo maovu ya kina familia yanawafuatiliza wana na wana na wana.
that those iniquities even they are inherited by the sons and the fourth generations.
Neno limesema.
The Bible says so.
Alafu wewe kwa sababu hujaijua kweli unaambiwa sasa kwa sababu usipate hayo maovu toa hela, mwana wa Mungu.
Now, if you don't understand the truth, you are told that because it's for you not to get such cars, please give money.
Hapana.
This is not.
Hapana.
No.
Ijue kweli.
They have to know the truth.
Ijue kweli ya Mungu.
Know the truth of God.
Tumia muda kuijua kweli.
Know the truth of God.
Ijue kweli kuweke huru.
Know the truth of God so that it can set you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Usije ukapigwa.
Don't be defeated.
Amina.
Amen.
Amen. Acha watu wanaotumia maneno ya Mungu kwa ajili ya faida zao wenyewe.
Let people who says for the word of God for their own gain.
Hapana. Haleluya.
No.
Jua kweli.
Just know the truth.
Unafunguliwa na neno. Neno linakuweka huru bila kutoa hata shilingi moja.
You are delivered by word, and the word sets you free without giving any amount.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu atusaidie.
May God help us.
Haleluya. Ngoja tumalizie.
Let's mark the end.
Harashata. Waraka wa kwanza wa Yohana
From First John
sura ya 4 mstari wa 4
chapter 4 and verse 4.
na waraka wa kwanza wa Yohana
And 1 John
sura ya 5 na mstari wa 4 na wa 5.
chapter 5 and verse 4 up to 5.
Tutakwenda kuisoma. Biblia inasema, ninyi watoto wadogo mnatokana na Mungu.
That you are little children, you are from God,
Mwambie jirani yako unatokana na Mungu.
that you are of God,
Nanyi mmemshinda, mmewashinda.
and you have overcome.
Mmemshinda adui.
You have overcome the enemy.
Haleluya. Kwa sababu gani umemshinda adui?
Why you have overcome the enemy?
Kwa sababu unaye mtu ndani yako.
It is because you have a man inside you,
Haleluya. Kwa sababu aliye ndani yenu ni mkuu kuliko aliye katika dunia.
because he who is in you is greater than he who is in this world.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Umekwisha kushinda.
You have overcome already.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu yu hai ndani yako.
Just because Jesus lives in you.
Umembeba Yesu ndani yako.
You carry Jesus inside you.
Na Yesu uliyembeba alishinda.
And the Jesus you are carrying overcame.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu.
Because everything that is born of God overcomes the world.
Na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu.
And this is the winning that win the world is our faith.
Hiyo imani yetu. Amen.
Amen.
Mungu tusaidie tuweze kuichangamsha, kuiactivate imani yetu.
May God help us so that we can activate our faith.
Na tunaweza kuiactivate imani yetu tunapokuwa tumejaa kweli.
And we can activate it when we are full of truth.
Amina.
Amen.
Tunapokuwa tumejaa kweli ndio tunapoweza kufanya nini?
When we are full of truth is where we can activate our faith, and our faith may work.
Imani ikafanya kazi. Unapokutana na changamoto haikupi shida.
As you meet a problem, may never disturbs you.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
He says, he who overcomes the world is
Isipokuwa ni yeye aaminie kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
that who believe that Jesus is the Son of God.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Warumi 8:31.
From Romans chapter 8 and verse 31.
Tumalizie na huu mstari.
Let's wind up with this verse.
Amen. Basi tuseme nini juu ya hayo?
Now what shall we say of these things?
Mungu akiwapo upande wetu, ni nani awezaye kutupinga?
If God is for us, who can be against us?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kutushinda?
When God is for us, who can be against us?
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akiwa ndani yetu, tumembeba aliye mkuu, ni nani awezaye kutushinda?
When God is inside you, we are carrying him. Who can overcome us?
Ni kitu kipi ambacho kitaniangusha mimi?
What thing can bring us down?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Jesus.
Mtume Paulo hapa akaandika mambo mbalimbali hapa.
Paul says and writes here various things here.
Akasema hivi,
And he said,
ukisoma kuanzia ule mstari wa 38
if you read it from 38 verse, Roman,
ile Warumi ile, kwanza 37 anasema, lakini katika mambo yote Sisi ni zaidi ya washindi kupitia kwake yeye aliyetufanya nini?
But in all things, we are more than conquerors through him who loved us.
Aliyetupenda. Sisi ni zaidi ya washindi kupitia yeye aliyefanya nini?
We are more than conquerors through him who loved us.
Aliyetupenda.
Who loved us.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye anayekaa ndani yetu, yeye aliye uhai wetu.
He who sits in us. He who is our life.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema kwa sababu hiyo nimekwisha kutambua ya kwamba wala sio mauti, wala sio uzima, wala sio malaika, wala sio wenye mamlaka, wala sio yale yaliyopo, wala sio yanayokuja, wala sio wenye uweza.
He says, because of that I have understood now, not even death, not even life, not even angels, not even the authority holders, not of those are present, and not of those to come, not of those with might power, not of that at high, not of that under the earth, or anything else
Haleluya. Wala sio yale ya juu, wala sio yale ya chini, wala kingine chochote kitakacho kututenga na upendo wa Mungu.
that will separate us from the love of God.
Haleluya. Hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Nothing. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Utakuwa na ujasiri huo wa kutangaza namna ile pale, kwa sababu umejaa kweli ya Mungu.
You are going to be courageous to declare that kind because you are full of truth of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa sababu umejaa kweli ya Mungu, hautayumbishwa yumbishwa.
You are full of truth of God. You won't be shaken anymore.
Hautaambiwa yuko Mawenzi umeenda, hautaambiwa yuko sijui Sabasaba umeenda, hautaambiwa sijui yuko wapi umeenda.
You won't be told that he is at Mawenzi, that he is Sabasaba, you have gone. Maybe he is where you have gone.
Bwana Yesu asifiwe.
No. Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Unahitaji kweli.
You need the only truth.
Amina.
Amen.
Kwenye hiyo ulichonacho, unachopita nacho, ambacho umeenda, umehama, umeenda hapa na hapa, hicho unahitaji kweli.
In that which you have and you're passing through, maybe you have shifted here and there and there. You need the only truth.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unahitaji kweli tu.
You need the truth only.
Neno.
Only word.
Neno linasema nini kwenye hiyo unayopitia?
Word only. It says from what you're passing through, what it says, what it says.
Linasema nini? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unahitaji kweli.
You need the only truth. You need the only truth.
Unahitaji kweli. Basi.
No, no else.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa neema.
We are given a grace
Haleluya. Neema hakika tunasema neno linasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya.
that you lay your hands over sick people and they will be healed.
Haleluya. Kwa sababu tunaweka, kwa sababu tumeambiwa tuweke.
Because we lay them, because we are told to lay our hands.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tunalitii neno, tunaweka, na amesema tumepewa mamlaka.
We obey the word and we put our hands on that we are given power and authority.
Tunalitii neno, tunatumia mamlaka tulionayo.
We use the word and we use the power that we have.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu apate kutusaidia. Tusimame.
May God help us. Just stand up where you are.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaweza.
He's able.
Mwamini tu.
Believe only.
Amina.
Believe.
Mwamini tu kwenye hilo ambalo unapitia.
Believe in him. In that which you are passing through.
Amina.
Amen.
Tuijue kweli.
Let's know the truth, and it will set us free.
Kweli itatuweka huru. Itatutoa katika utumwa wa fikra.
It will bring us out of the bondages of mindset.
Itatutoa katika mahali popote ambapo tulikuwa tumedanganywa na adui.
From where we are deceived by the devil.
Tukiijua kweli.
When we know the truth, hallelujah.
Haleluya. Kweli ndio inayotuponya.
The truth heals us.
Kweli ndio inayotufungua.
The truth delivers.
Kweli ndio inayotupa mafanikio.
The truth is what prospers us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Unahitaji kweli.
You only need the truth.
Unahitaji kweli.
You need the truth only.
Only kweli katika maisha yako.
Only truth in your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakupeleka mbele.
It will take you forward.
Itakuvusha.
It will take you beyond.
Haleluya.
Hallelujah.
Itakuvusha.
It will take you beyond.